Wanasimba wengi sana wangetamani kusikia kauli kutoka kwako asubuhi ya leo kuhusiana na uzinduzi wa hili bango la Ubaya Ubwela maeneo haya ya Kariakoo.
Leo tumekuja kuisimika rasmi Ubaya Ubwela katika jengo letu la Simba Sports Club hapa mtaa wa Msimbazi Kariakoo. Hapa ndiko makao makuu na hapa ndiko nyumbani kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo tumekuja kuizindua Ubaya Ubwela katika jengo letu la Simba Sports Club na tumekuja kubandika bango kubwa la Ubaya Ubwela katika jengo letu la Simba Sports Club. Lakini tumekuja kuitangaza Simba Day kutoka kwenye kitovu chetu cha Simba Sports Club. Ubaya Ubwela ndiyo kauli mbiu yetu msimu huu na imepata nguvu sana. Sasa isingekuwa jambo la busara Ubaya Ubwela isifike makao makuu ya mnyama hapa Msimbazi. Kwa hiyo tumekuja hii leo kuja kuitangaza Ubaya Ubwela nyumbani kwao. Yaani tumemleta Ubaya Ubwela nyumbani kwao. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Lampard Electronics ambaye yeye ndiyo ameandaa bango hili na amefanya hivi kwa sababu ya mapenzi yake makubwa na Simba Sports Club, pamoja ya kwamba ni mfanyabiashara lakini ni shabiki kindakindaki wa Simba na amekuwa akijitolea mambo mengi ya msingi ya Simba Sports Club. Kuandaa bango kubwa kama hilo na kulitandaza jengo lote la Simba ni ishara kubwa ya mapenzi yake na klabu yake ya Simba. Lakini Lampard Electronics ndio amekuwa wakala mkuu wa uhakika wa kuuza tiketi za Simba kwenye mechi na matukio ya Simba. Kwa wakazi na wafanyabiashara wa Kariakoo, tiketi sehemu pekee ambayo wana uhakika nayo, iwe asubuhi iwe mchana, basi ni hapa katika jengo la Msimbazi kwa maana ya Lampard Electronics. Kusema kweli, kwa hilo tunamshukuru sana kwa sababu upatikanaji wa tiketi umekuwa ni changamoto, nyote mmeona, lakini yeye amejitahidi ndani ya duka lake kuweza kutenga sehemu maalum na mtu maalum kwa ajili ya kuwauzia tiketi wana Simba, na kwa kupitia yeye tiketi nyingi zimekuwa zikiuzwa. Kwa hiyo tunampongeza kwa hilo na tunampongeza vile vile kwa kuandaa jambo hili, na sisi kama Simba tumekuja kushirikiana naye kwa sababu ni jambo kubwa linafanyika ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Mauzo ya tiketi yanaendelea vizuri sana. Tiketi za mzunguko tayari zimemalizika. Ukisema mzunguko zimemalizika, maana yake tayari umeshajaza uwanja, kwa sababu mzunguko ndiyo sehemu inayochukua watu wengi zaidi. Na nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wana Simba ya kwamba tiketi za mzunguko ni maregea, tayari zimeshakwisha. Labda mtu achukue tiketi ya VIPC machungwa ama VIPB. Yoyote mwenye nia ya kutaka kwenda uwanjani tarehe 3, basi tiketi zilizobaki sokoni na zenyewe ni za muda mfupi. Ukiendelea kudelay delay kama ambavyo ulidelay mpaka mzunguko ikaisha, na haya madaraja mengine yataisha na utaikosa Simba Day. Niwaambie, niwatangazie wana Simba kwamba muda wa kununua tiketi ni leo Jumatano. Leo tunafunga rasmi zoezi la uuzaji wa tiketi. Kesho Alhamisi yanakuwa ni mipango mingine, Ijumaa ni maandalizi na reheso, Jumamosi ndiyo tukio. Na nichukue nafasi hii kuwapongeza wana Simba. Tuliweka wazi tangu mwanzo kwamba tunataka kumaliza kuuza tiketi siku 3 kabla ya tukio. Msimu uliopita tulimaliza kuuza tiketi siku 2 kabla ya tukio, lakini msimu huu ni siku 3 kabla ya tukio. Maana yake ni kwamba wanasimba wanazidi kuzoea maisha ya kununua tiketi mapema, na mwakani tena itakuwa ni siku 4 kabla ya tukio. Kwa kweli wanasimba wametisha pakubwa, na kesho tutakuwa na sherehe maalum. Tutawatangazia tunafanyia wapi. Ni sherehe ya kufurahia kumaliza tiketi. Tutawaambia watu watakula, watu watakunywa, sio hamasa. Ni sherehe ya kufurahia kumaliza tiketi, sherehe ya Ubaya Ubwela, sherehe ya kufurahia sold out. Nitawaambia wapi wapi inafanyika. Watu watakula vibaya mno, watakunywa vibaya mno, kufurahia kumaliza tiketi.
Sawa, semaji, labda wanasimba wangependa kufahamu pia wapinzani wenu wa kucheza nao Simba Day, labda wataingia lini nchini?
Kabla ya kuwazungumzia wapinzani wetu kwa maana ya APR, nichukue nafasi hii kuwatangazia wana Simba kwamba mnyama tayari amesharejea nchini Tanzania hii leo. Kundi la kwanza limerejea majira ya alfajiri ambayo lilihusisha watu 15 wa makocha pamoja na baadhi ya wachezaji, na kundi la pili limewasili mchana wa leo ama linawasili mchana wa leo ambapo linahusisha wachezaji wote. Baada ya kurejea wataingia kambini kuanza maandalizi ya mwisho kuelekea katika tamasha letu pendwa la Simba Day. Kuhusiana na wapinzani wetu APR wanatarajiwa kuwasili nchini tarehe 1 ya mwezi wa 8 kwa ajili ya kuja kucheza na sisi kwenye tamasha letu.
Semaji, tutegemee surprise kwenye kama ambavyo umekuwa ukifanya misimu yote ya Simba Day.
Probably kutakuwa na surprise. Kuna uwezekano mkubwa kukawa na surprise, ila sijui surprise gani. Yani hata mimi mwenyewe sijui, na mimi mwenyewe nitaambiwa surprise. Sijui umeelewa hiyo eh?
Naona hamu ya kuijua. Naona hamu ya kuipata.
Na hamu ya kuipata kwa sababu ya kuwaambia wana Simba. Ila sijui ni surprise gani.
Hadi wewe wamekuficha.
Si ndo surprise. Ndo surprise.
Ahmed, tumeona pre-season tayari imeisha kule Misri na baadhi ya kikosi kisharejea Tanzania, lakini baadhi ya mashabiki wamekuwa na wasiwasi. Taarifa tunataka kutoka kwako na kuwatoa hofu mashabiki wa Simba kuhusu golikipa wenu Ayoub Lakred.
Ayoub Lakred ameumia tukiwa pale Misri. Tunarejea hivi sasa na atafanyiwa vipimo vya afya ili tuweze kujua majeraha yake ni makubwa ama madogo kiasi gani. Baada ya majibu kutoka, ndio tutakuwa na nafasi nzuri ya kuwaambia Watanzania na wanasimba kwamba Ayub atakuwa nje kwa muda gani, na majibu hayo yatatupa nafasi ya kuangalia je, kwa muda atakaokaa nje Ayubu tuna haja ya kuleta mashine nyingine kwa maana ya golikipa, ama kwa muda huu mchache ambao atakaa nje tuna uwezo wa kuendelea na hawa hawa waliokuwepo. Kwa hiyo kwa sasa tupo mstari kati, tunasubiri vipimo vya afya, ndivyo ambavyo vitatupa majibu ya moja kwa moja kwamba je, atakaa nje kwa muda gani? Kama anakaa nje kwa wiki mbili, una shida gani? Una Ali Salim pale, una Abel Hussein, una wasiwasi gani? Maana yake vijana wanaweza wakaendeleza gurudumu, lakini kama atakaa nje miezi 9, hapo hakuna namna, lazima ujaze nafasi ambayo imeachwa wazi. Kwa hiyo tunasubiri vipimo vya afya vitakavyotuambia, basi tutafanya maamuzi.